Picha yetu nzuri. Hatuweka maji hakuna. Pale kwenye mfereji.
Kiupande wangu mimi niendelee kuwashukuru, niendelee kuwapongeza sana wanamradi kwa makusudi kuamua kutufanyia hili ndani ya wilaya yetu ya Micheweni kwenye shehia hizi 8 ambazo zimo katika ukanda huu wa mawe. Kwa kweli kiupande wangu niseme nimefarajika sana na nimefurahi sana kuona leo hii ile ardhi ambayo tayari imeanza kuharibika tunairejesha kupitia upandaji huu wa miti. Niwaombe sana tu wanajamii wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan kwa hizi sehemu, kwa hizi shehia ambazo zimefikiwa na mradi huu, tuendelee kuyatunza mazingira yetu, tukiamini kwamba tunapotunza mazingira ndiyo tutapata mafanikio ndani ya taifa letu na katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Niseme wazi tu kwamba tunaona kwamba ndani ya wilaya yetu kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, kuna ukataji miti ovyo ambao unafanyika. Kwa vile kupitia kamati mbalimbali zilizoundwa, naombeni sana tushirikianeni kwa pamoja kuhakikisha misitu yetu tunaitunza kwa moyo mmoja ili tuweze kupata faida mbalimbali. Kwa hayo machache, mimi niseme tu kwamba upandaji wa miti nimeuzindua. Tumesema tunapanda miti 13,257.
257.
Kwa kweli ni miti mingi sana, na kama tutaienzi miti hii itatuletea sisi ambao tupo, itatuletea faida sisi ambao tupo hapa na kizazi kijacho.
Wananchi tayari wameshagaiwa hii miti, ikiwemo wananchi wa Shumba mjini, wananchi wa Chamboni. Jumla ya miti yote hii ni miti 13,157. Sasa wameshagaiwana vikundi na tayari imeshaanza kupandwa.
Kwa jina naitwa Salum Jaka, afisa mazingira ya wilaya Micheweni. Kama ilivyoonekana leo tuko katika uzinduzi wa mwendelezo wa upandaji miti katika wilaya ya Micheweni katika kipindi hichi cha mvua, kupitia mradi wetu wa Land Degradation and Food Security, ama mradi wa kurudisha ardhi iliyoharibiwa na kuongeza usalama wa chakula. Leo tumeuchagua msitu mkuu wa Kiuyu kwa ajili ya kuweza kurudisha hii hali iliyopo, kwa sababu ni msitu mmoja muhimu sana. Huu ni msitu wa urithi, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na shughuli za kijamii, umeathiriwa sana na ukataji wa miti na miti mingi imekufa. Kwa hiyo tumeuchagua msitu huu ili tuweze kuweza kurudisha na kuziba yale mapengo ambayo yamejitokeza humu ndani. Na hii miti ambayo tunapanda ni miti aina ya mabakofi ambayo ni rafiki zaidi katika mazingira haya ya Maweni.
Na mtu wa msitu baadaye.
Jamani, mtu yoyote anapofanya jambo atarajia apate mafanikio. Ikitokea bahati mbaya huwa hariziki, lakini lengo ni kupata mafanikio. Twataka panda miti na yaonekana hii miti ya mambo ya mazingira, sijui sielewi vizuri, ila naona mbaya sio hukumu. Sasa kitu chochote kisicho hukumu chatunzika,
Hakitunziki.
kwa sababu mimi niking'oa miti msolo paka neng'oa miti, yule naye hawezeki. Sasa hiyo hukumu, na siku ya pili nitang'oa na mwenzangu atang'oa. Sasa hii miti mkiomba kwa nguvu zote, maanake hii miti yatakang'olewa.
Hatutisha sasa.
Hii miti kuna watu watakaing'oa,
Wakaipande kwao.
waweza hawezi ng'oa, waweza ikata tu ili ife, na tutawapata, ila hakuna hukumu, nivyo kuwapata tu.
Ni afisa doria idara ya misitu Pemba. Tumekuja katika kitendo kikubwa cha upandaji wa miti katika eneo la shehia mbili, Shanake na Kiuyu Mbuyuni. Tumekuja kufanya hivi kwa lengo la kuhifadhi. Tunahifadhi Kwa lengo la kufaidika sasa hivi lakini na kizazi kinachokuja. Labda nitoe tahadhari tu kwa watu au raia wanaoishi katika eneo hili kulinda na kuhifadhi misitu yetu, kwa sababu ni faida kwetu, lakini na kizazi kinachokuja. Na nitoe tahadhari kwa mtu yoyote ambaye ataharibu misitu ama tuliopanda au msitu huu ambao tunahifadhi. Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mtu yoyote ambao sheria namba 10 ya mwaka 1996 ya misitu inasema mtu yoyote akikamatwa amekata mti mmoja bila kufuata utaratibu anatakiwa hukumiwa kwa kutozwa faini isiyopungua milioni 1 au adhabu ya kifungo cha miezi 6 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo hatuko nyuma na hilo idara ya misitu, na asione mtu labda yuko mbali hataonekana. Popote wakati wowote tukipata taarifa tutakuja na tutachukua hatua za kisheria, ikiwemo kumpeleka katika kituo cha polisi na sheria itafuata mkondo wake.